Figo ni ogani muhimu sana. Ni moja kati ya injini ambazo unatakiwa kuzilinda sana katika mwili wako kulingana na kazi zake muhimu ambazo huwezi ukazireplace kwa namna yoyote ikiwa figo yako imepata changamoto. Baadhi ya kazi muhimu za figo ni kama vile kuchuja damu, lakini kutengeneza homoni za mwili, kurekebisha ile balance ya fluid ama majimaji ya mwili, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba figo inasaidia kurekebisha blood pressure ya mwili wako. Kwa hivyo hitilafu katika figo unaweza ukaona itaathiri mzunguko wa damu, itaathiri hali ya mwili kwa ujumla, itasababisha mrundikano wa sumu mwilini, itakusababishia matatizo ya hormonal imbalance na matatizo mengi sana, direct or indirect. Kwa hivyo ni vizuri sana kuhakikisha kwamba figo yako inakuwa ni moja kati ya ogani ambazo unazitunza na kuzijali. Unapoona dalili zozote ambazo sio za kawaida, basi ni vizuri sana kwenda kucheki pia afya ya figo. Kwenye somo hili nitakuletea ama nitakuorodheshea dalili kuu ambazo kama zitajitokeza basi ni moja kati ya ishara kwamba sehemu ambayo imeathiriwa ya mwili wako ni figo na unapaswa kuchukua hatua za haraka zaidi. Kabla ya kuanza somo letu, nakukumbusha kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia unaweza ukajoin WhatsApp group letu ambalo tunatoa dondoo na elimu ya afya bure kila siku. Turudi kwenye somo letu. Dalili kuu za homa ya figo. Kwenye somo hili nitajikita kwenye homa ya figo. Ninapozungumzia homa ya figo, ni tatizo linalotokana na maambukizi katika figo. Inaweza ikawa ni maambukizi ya namna nyingi sana, lakini kitu kikubwa kinachoathiri sana ama maambukizi yanayoshambulia sana figo ni maambukizi ya bakteria. So tuanze kuangalia dalili zake. Dalili ya kwanza ni homa. Unapokuwa na maambukizi ya aina yoyote katika mwili wako ya vimelea wapya, kitu cha kwanza mwili wako unafanya ni kubadilisha temperature ya mwili kama sehemu ya mapambano kati ya kinga na wale vimelea wapya. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kukupa taarifa kwamba kuna maambukizi mwilini ni homa ya ghafla, tena ile ya juu kweli kweli. Ukipima temperature unakuta kama 38.5 inaweza ikafika nyuzi za Celsius. Kwa hivyo homa kali, unapata kichefuchefu na kutapika, unaanza kupata maumivu ya ubavuni, hasa ule upande ambao figo inakuwa imeathirika. Kama ni zote, maana yake ni pande zote mbili, lakini kama ni moja, basi ni ule upande mmoja ambao figo inakuwa imeleta changamoto. Tusikizane hapa, kwa sababu hapa ndipo tofauti ya dalili inaanza. Maumivu ya ubavuni upande mmoja ama zote, kulingana ni mafigo ngapi zimeathirika. Kitu kingine ni kukojoa mara kwa mara, kama vile dalili za UTI. Unapokuwa na UTI unakuwa unapata hisia ya kukojoa, unaweza ukawa ukienda chooni ukojoi, lakini pia unaweza ukawa unapata maumivu wakati wa kukojoa ama kuwashwa wakati wa kukojoa. Hizo dalili ni sawa kabisa na mtu mwenye matatizo ya figo, kwa sababu figo inafanya ni sehemu pia ya mfumo wa mkojo. Lakini pia kitu kingine ni mkojo wenye harufu kali na rangi isiyo ya kawaida. Unakuta mkojo ni wa njano kupita kawaida, ama unakuwa na kahawia ama damu. Kuwepo kwa damu kwenye mkojo ni kosa. Mkojo hautaki kuwa na damu, damu hazitakiwi kupenya kwenye figo. Lakini pia dalili nyingine ni kukojoa mkojo wenye povu. Povu ni protini. Protini haitakiwi kupenya pia kwenye figo. Ikipenya maana yake chujio limepata changamoto, aidha limetoboka ama limevimba, linaruhusu kupita kwa hizo kemikali ambazo hazitakiwi kupita kama vile protini pamoja na damu ama seli nyekundu za damu. Lakini pia hizo dalili ni dalili kuu ambazo zinakuashiria kabisa figo ina shida. Kwanza ni maumivu ubavuni, lakini pia kukojoa mara kwa mara, unakuwa na maumivu au miwasho, lakini mkojo unakuwa una harufu kali na rangi isiyo ya kawaida. Vile vile unakuwa unakojoa mkojo wenye povu, ukijumlisha uchovu wa mwili kupita kawaida, na mwili unakuwa dhaifu muda wote, unakuwa unakosa nguvu muda wote. Lakini pia maumivu ya tumbo ya chini. Unaweza ukapata ukiachana na maumivu ya ubavuni, unaweza ukapata maumivu ya chini ya kitovu. Kama unapata hizi changamoto, jumlisha kwa wakati, unaweza ukawa unachanganyikiwa, hasa kama umri wako tayari ushafikia miaka 35 na kwenda mbele, unaweza ukawa unapoteza network, unakuta kizunguzungu mara unakuwa mkorofi, mara kitu kidogo tu umesahau, unakuwa uko confused muda wote.
Ni moja kati ya dalili ambazo huwa zinaambatana. Lakini kwa watoto unaweza ukakuta mtoto anakosa ile hamu ya kula pia, na anakuwa analia sana mara kwa mara, jumlisha hizi dalili nyingine. Kwa hivyo kama ni mtoto, wewe ni mlezi, unatakiwa kuchunguza sana. Mtoto wako analia, anakosa hamu ya kula, anachemka sana, analalamika labda kitu fulani kinamuuma, tumbo linamuuma au ubavu. Unatakiwa umchunguze mkojo wake una rangi gani na anapokojoa anahisi kitu gani. Kwa sababu ukichelewa kutibu, maambukizi huwa yanasambaa na kufikia kwenye damu, hichi kitu tunaita sepsis. Ama ukienda hospitali unaambiwa damu yako imechafuka. Sepsis kwa lugha ya rahisi ni damu kuchafuka, maanake tayari maambukizi yameshaingia kwenye damu na inakuwa ni changamoto kubwa sana kuitibu. Sepsis ni changamoto kubwa sana kuitibu kwa sababu sepsis inasambaza maambukizi maeneo mengine, sio figo tu, utakuta ini hadi moyo unaweza ukaambukizwa pia ukapata hizi infection. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba unapoona hizi dalili na nyinginezo, lakini hizi dalili kuu ambazo nimezitaja hapo, ikiwemo hizo za mkojo, rangi ya mkojo, hali ya mkojo pia na maumivu, ni muhimu sana kufika hospitalini kufanya vipimo muhimu vya kuangalia ufanisi na utendaji kazi wa figo yako ili kujiepusha na changamoto ambazo unaweza ukazipata baadaye zikakusababishia gharama kubwa sana za matibabu zisizokuwa na manufaa ama zisizokuwa na mafanikio. Na kama utakuwa ndo hivyo tena, uchumi hauruhusu, maana yake utawaacha wanaokupenda na wanaokujali katika simanzi na majonzi makubwa sana. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine, lakini make sure unakwenda kupima. Bye bye.